Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sumbawanga mjini parefu kidogo, yes, lakini kwa sababu wajibu wa thamani ni kukusogezea kile ambacho thamani inahisi unaweza ukapata somo na ukajifunza pale kwamba, na pengine unaweza ukawa unahisi hivi vitu havipo, lakini kipo. Pointi yangu ambayo kila siku nimekuwa nikiisema kuwaambia binadamu wa kawaida, Mungu hana kiwango cha matatizo. Yaani anakupa tatizo leo, bado anakupima, anakuongeza na lingine kesho na lingine, yaani hayaishi. Sasa usije ukakaa ukasema mbona Mungu ananipa matatizo mimi kila siku, mimi nimekosa nini? Why me, why me? No, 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 no. Yaani Mungu huwa ana kusudi lake. Kwa nini nakwambia hivyo? Niko na mama yangu hapa Sumbawanga ambaye historia yake inaweza kukufanya kidogo uachie mdomo, alafu ukajiuliza anawezaje huyu mama, ningekuwa mimi ningeweza. Hiyo ndio target ya thamani. Najua kutoka hapa kiko kitu utakichukua kutoka kwa huyu mama, na vile unavyojiuliza amewezaje, jitahidi na wewe siku ya kikukuta uweze. Mama, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Edo Bashiri, natoka Iringa. Wewe unaitwa nani mama?
Naitwa Fortunata Liambisi.
Fortunata Patrick Liambise, mwenyeji wa Sumbawanga.
Ndio.
Hapa ndiko ulikozaliwa?
Ndio, nimezaliwa Sumbawanga.
Niambie, Fortunata ni mtoto wa nani? Alitoka kwenye familia ya nani? Wako wangapi? Fortunata aliolewa na nani? Lini? Tuanzie hapo Fortu.
Nashukuru. Katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa babangu na mama yangu. Na wadogo zangu 9, mimi ni mtoto wa 10 ambaye ndio wa kwanza. Historia yangu fupi ya maisha, nimesoma shule ya msingi, nikaenda sekondari. Bahati mbaya sikumalizia sekondari, niliishia form 3 kulingana na maisha nilikuwa naishi, yalikuwa magumu. Maana nilikuwa sikuishi kwa wazazi wangu, nilikuwa naishi kwa ndugu. Sasa mazingira kuishi kwa ndugu huwa kuna changamoto nyingi.
Ndugu walikuwa wanakaa na Fortu kwa nini? Wazazi walifariki?
Hapana.
Nini kilitokea Fortu?
Kumbe wazazi wangu, babangu mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, ila sasa hivi amestaafu. Kumbe kipindi kile akiwa mwalimu alikuwa anaishi kijijini. Kumbe mimi nikaambiwa kwamba nije mjini kwa kina baba wadogo ambako nilikuwa nasoma, ambako ndio nilikuwa masomo nikaachia. Kulingana na mazingira nilikuwa naishi.
Ulikuwa unaishi kijiji gani Fortu?
Nilikuwa naishi Mtoisa, kuna kijiji kinaitwa Mtoisa.
Wewe ulipokuja mjini, baba wadogo walishindwa hela ya kukulipia au hawakutaka kukusomesha Fortu?
Hapana. Yaani mazingira nilikuwa naishi na mama mdogo wangu alikuwa sio mazuri. Alikuwa ni kuna mambo alikuwa ananitendea ambayo hata kuelezea watu kwa kweli inakuwa ni ngumu. Najua mimi mwenyewe na nafsi yangu.
Kwa nini ndugu waga wanakuwa wana roho hizo? Yaani inavyotokea mimi nimepewa Fortu niishi naye, naanza kumfanyia sivyo. Uliwahi kujua ni kwa sababu gani binadamu tuko hivyo? Najifunza kitu. Mamdogo na mamdogo walikufanyia vitu vibaya. Kwa nini Fortu binadamu tuko hivyo?
Kila mtu kuna moyo alioumbiwa. Kuna wengine wana moyo wa binadamu, wengine wana moyo wa mnyama. Yaani unaweza kumuona ni mtu lakini ana moyo wa mnyama. Kwa hiyo anaona kwamba labda pengine akikupa chakula hiki labda utakuwa umefaidi sana, au pengine unavyokaa hapa kwake labda kuna kitu nampunja, au hapendi tu kukuona unavyokaa kwake.
Ulikaa pale kwa muda gani Fortu baada ya kuwa umemaliza shule imeshindikana, nini kilifuata?
Baada ya kuona kwamba nimeshindwa masomo, basi niliamua kwenda kuolewa, nikaamua tu kujipeleka tu kwa mwanaume ambaye ndio baba nao, ambaye baadaye ndiye alikuwa mume wangu.
Fortu unanikosea ukisema kujipeleka. Mwanamke huwa anatongozwa, anatafutwa, mnapendana, tuna Fortu kujipeleka ni nini? Jamani mimi nichukue, nifundishe hapo Fortu, ulifanyaje kujipeleka?
Kujipeleka, yani kujipeleka ni pale unapoamua kufungasha wewe binti kwenda kwa mwanaume bila ridhaa ya wazazi. Yaani wazazi wanakuwa bado hawajakuandaa kwamba nenda, yaani hujafanywa maamuzi yanayotakiwa kufanywa ndio uende. Mimi niliamua tu kuenda, kuna wengine alifuata nyuma.
Bana brother mwenye hawa watoto alikuwa hapa hapa mjini au niambie mazingira ambayo ulikutana naye mpaka ukajipeleka?
Yeye alikuwa ashanitafuta kwamba naomba tuje tuishi wote, ila mimi nikamwambia subiri nimalize masomo. Sasa baada ya kuona mazingira yangu yamekuwa magumu, niliamua kusema bwana, mimi ila kusema nimalize masomo imeshindikana, mimi naomba tu nije.
Umeiona dunia, nilikuwa najaribu kuelekeza Fortu anaacha shule form 3 na ugumu wa maisha unasababisha Fortu ajipeleke kwa mwanaume. Yaani sijui unajaribu kunielewa, nyumbani hakueleweki, familia ieleweki. Sasa hakuisindika wewe, tunasemaga hakuisindika kwa mkibaba anajiweka. Form 3 imagine. Kiko kitu utajifunza kwa Fortu. Umefika kwa bwana, alikuwa hapa hapa mjini au mbali na mjini?
Alikuwa hapa mjini.
Nifundishe maisha yalianzaje Fortu?
Basi kwa sababu mimi nilikuwa nimeamua kwamba kulingana na maisha ninayoishi haya, Magumu kwa wazazi wangu wao wakulelewa. Kwa kweli mimi nilikuwa nimeamua nijiue. Ila akaniambia kwamba kuliko ni kujiua bora uje kwangu. Tuishi wote. Kama ni mambo ya kusema wazazi labda watasema fine na nini, mimi niko tayari kuliko nipoteze maisha yako. Kwa hiyo mimi niliamua kwenda. Yeye akajitoa mhanga kwamba ataongea vizuri na mzee. Atakachosema mzee atafanya. Kuliko
Fotu, ulikuwa tayari kujiua kwa yale walioyatenda baba mdogo na mama mdogo kweli?
Ndiyo, kwa sababu kiliniuma sana kuacha shule.
Ishu ya kuacha shule ilikufanya ujisikie vibaya. Baba hakuwa mtata aliposikia kuna mwanaume anakuchukua.
Mambo yalikuwa magumu kwa sababu yule baba ambaye ndio mume wangu. Yaani ilifika muda kama angekuwa na roho ya vijana wa sasa hivi angekimbia, lakini alijipa moyo kwamba huyu binti wa watu, alinionea kwanza huruma kwamba kulikuwa ni ufe, bora nibebe msalaba kusema hata nipeleke sehemu yoyote ile mimi nikuokoe.
Walikuwa wanamwekea vipingamizi, yani baba na familia. Nini kilimkuta mpaka ukamwonea huruma?
Yaani baada ya babangu kuanza kumweka kashikashi kwamba kwa nini nimwachisha mtoto masomo, mimi nikamwambia sio yeye, ni mimi. Yaani mnavyomhukumu sema mfahamu tu. Ni mimi nimejipeleka, hajanilazimisha kusema kwamba niende kwake. Kwa hiyo hapo mnamhukumu, ndio maana nimuonea huruma baada ya kuona kwamba nahukumiwa kitu sicho tenda yeye, mimi ndio niliamua kwenda kwake. Ndio maana nilikuwa namuonea huruma.
Baba alitoka kijijini akaja mjini, au walikuwa wanasigana kwa simu au wanatumiana watu?
Alikuja hapa mjini kuja kuangalia kwamba kwa nini nimeacha shule.
Bwana mkubwa akasimama na wewe, niambie akafanyaje?
Haya, aliendelea kupambana na mzee kwamba mzee, kama kuna faini ya kulipa basi tukulipe, kama kuna chochote tutakachoamua mimi niko tayari kukifanya. Kweli baba alitoa maamuzi kwamba apewe faini afu baadaye ndio apangiwe mahali. Kweli alitoa faini, alilipa, afu akapanga mahali zote akalipa.
Ulimchapa shilingi ngapi fine?
Walimwambia 300,000. Kipindi kile 300,000 ilikuwa hela kubwa.
Marefu sana. Kwanza nikumbushe wewe ni mwaka gani?
Mwaka 2010, 1995.
Hapana, sio 95 bana. Sana huko.
Kweli 1995.
95. Wakamchapa 300,000 fine.
Ndiyo.
Mahali
Mahali alimwambia lete 150,000.
tukaanza maisha Fotu, si ndio? Haya, nielekeze sasa tunaanzaje maisha na bwana mkubwa, anafanya kazi gani Fotu, unafanya kazi gani nyumbani? Tuanzie hapo Fotu.
Maisha tumeendelea naye, tumeishi ikiwa nafanya biashara ya samaki.
Hapa Sumbawanga.
Baada ya muda tulipokaa kama miaka kwanza aliponichukua nilichukua muda kushika mimba.
Tuko bado mdogo.
Nilikuwa binti wa miaka 19. Haya, nimekaa sikushika mimba mpaka baada ya miaka 2 ndio nikashika mimba kuzaa mtoto wa kwanza.
Ukiniambia ulikuwa ushiki mimba, ina maana tulikuwa tunaitafuta hatuipati, au tulikuwa muda bado Fotu?
Ilikuwa haipatikani.
Niambie kwa nini Fotu ulikuwa upati watoto?
Sijui, anajua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu baadaye alinifungulia nikaendelea kupata watoto.
Ulihangaika hangaika au tulikuwa tunaenda kanisani tunasali Mungu naomba watoto?
Nilikuwa namuomba Mungu.
Kuchukua muda gani maombi yakajibu?
Miaka 2.
Fundisha mtoto wa kwanza alipatikanaje, alikuwa anaitwa nani?
Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Ruti, wa pili anaitwa Paulo, wa tatu anaitwa Maula, wa nne ndio huyu hapo kwenye baiskeli.
Blaza.
Ndiyo, wa tano huyu hapo Emi. Wa sita nilizaa mapacha, mmoja alifariki mwaka jana, yupo mmoja.
Ana umri gani?
Ana miaka 6.
Kwa hiyo yuko wa kwanza Fotu, yuko wa pili, yuko wa tatu, yuko wa nne, Juli wa tano. Sarafina? Juli si ndio mdogo. Juli na Sarafina mkubwa na?
Kubwa huyu hapa juu.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo Juli wa
Ni wa nne.
nne, wa tano. Wa sita ndio mapacha.
Ndio mapacha, mmoja alifariki mwaka jana.
Mwaka jana aliugua.
Alikuwa na fashion kama kaka zake hivi.
Kaka zake. Tutaniambia baadaye. Tuanze na wa kwanza alikuwa nani?
Luti.
Ruti, nisimulie kuhusu Ruti.
Luti amesoma darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Akawa ameishia hapo, hakufaulu. Hivi ninavyoongea sasa hivi yupo kijijini, alishaolewa huko. Wapi?
Kwa nini mkijijini mnakimbiliaga kuolewa Fotu? Mna tatizo gani na kuolewa Fotu? Mimi ndio inaniuma. Kwa nini Fotu?
Sasa unakuta unaishi na binti, anakuwa ishaanza mahusiano na kijana, wewe ufahamu. Unashangaa tu binti ana mimba. Ndio inavyotokea. Kwa sababu binti hawezi kuambia kwamba mimi nafanya nini. Wewe unamwona tu anatoka, unashangaa tu mtu ana mimba.
Kwa hiyo Ruti ana umri gani kwanza sasa hivi?
Ana miaka 20.
Alikaa na wewe mpaka amemaliza la saba au?
Ndio.
Alipomaliza la saba? Hapo hapo jamaa akaja akachukua.
Ndio.
Ya Mungu Niambie kwa Ruti ulipanga mali, ulifanya fanyaje mkishirikiana na baba mtu au mlifanyaje? Yaani nataka nijue kama tumempeleka kwa faida.
Yaani kwanza baba yake, maana Luti alivyoenda kuolewa babake hakuwepo, alikuwa ameshafariki.
Mzee alikuwa ameshafariki. Kwani mzee amefariki mwaka gani?
Amefariki 2015.
2015. Ana Ruti alikuwa bado hajaolewa. Nitataka tujue Ruti na wengine, alafu ndio tutakuja kujua habari ya baba. Ruti ukampeleka aende zake kijijini kuolewa.
Ndio, yani baada ya Ruti huyo alipewa mimba. Kumbe baadaye akaja akajitokeza kwamba sisi ni mimba yetu. Mimi nikasema sawa, siwezi kupingana. Baada ya muda alipokuwa amejifungua tukiwa naye hapa nyumbani. Baadaye wakaja kujitokeza kwamba ni mimba yetu, nataka tumchukue tukalee mtoto. Nikasema sawa, basi wakawa wamemchukua. Ila mimi kitu chochote sijawahi kupewa kutoka kwao.
Na kwa nini sasa wameenda naye kijijini? Waliompa mimba si walikuwa hapa hapa mjini Foto?
Kijijini.
Kwa hiyo ikabidi waende kijiji gani wameenda?
Kizungu, kuna kijiji kinaitwa Kizungu.
Sema basi mkaishi, mimi sina neno.
Ndio.
Mtoto wa pili
Mtoto wa pili ni kijana, ni Paulo, anaitwa Paulo. Sasa hivi ninavyoongea yuko Mbeya kwa mjomba wake ambaye ni mdogo wangu mimi. Ndio anakoishi huko. Anajifunza tu kazi tu hapa na pale. Shughuli. Mjomba wake anasema nimchukue kwa ajili ya kumfundisha kama ampeleke kwenye ufundi wa pikipiki kama ni wapi. Nikasema haina shida kwa sababu ni mtoto wa kiume, basi kakae naye. Ndio.
ana umri gani?
Ana miaka 16.
Ameenda enda. Watatu Foto.
Watatu ni Mau, ni binti naye ameshaolewa. Yaani naye alienda kujipeleka tu. Maana ameenda kuolewa akiwa mdogo mno. Ila ninapoongea sasa hivi na mtoto mmoja.
Foto, unaweza kukubaliana na mimi kwamba maji hufuata mkondo? Sijui kama utanielewa. Unakumbuka wewe uliniambia ulijipeleka, unakumbuka? Na watoto nao wamekuwa wanajipeleka. Foto, ni nini? Hebu nisimulie huyu ilikuwaje watatu?